Mgeni rasmi, Mheshimiwa Waziri katika Ofisi ya Makamu wa Rais na Muungano, Mazingira, Mwenyekiti wa BST, viongozi wakuu, washiriki na waandishi wa habari. Awali ya yote naomba nipeleke salamu za Mkurugenzi Mkuu wa Taasisi ya Utafiti wa Kilimo nchini kwa mwenyekiti wa kupata heshima kubwa ya kukaribishwa katika mkutano huu. TARI imekuwa ni mdau mkubwa katika bioteknolojia ya kilimo nchini, kwani jukumu lake kubwa kabisa serikali ni kuendeleza bioteknolojia ya kilimo katika uzalishaji wa mazao ya kilimo. Na TARI imekuwa ikitekeleza jukumu hilo kwa kuhakikisha kwamba teknolojia hii inatumika. Na hivyo TARI ina miundombinu ya bioteknolojia katika vituo vyake 12 ambavyo vimetapakaa hapa nchini. Kwa hiyo inatekeleza teknolojia hii kwa ufanisi zaidi. Na pia katika sera ya kilimo ya mwaka 2013 inatuelekeza pia kwamba tuongeze uzalishaji wenye tija na faida kwa kutumia matumizi ya bioteknolojia. Na hilo kwa TARI limekuwa likitekelezwa kwa ufanisi zaidi, hasa katika mpango wetu wa pili wa sekta ya uendeshaji wa kilimo ASDP2. Hilo limeelezwa wazi na linatekelezwa wazi. Kama mnavyofahamu, sasa hivi serikali imeelekeza nguvu katika mazao mkakati, hasa michikichi, ili kukidhi mahitaji ya mafuta nchini. Michikichi inasukumwa zaidi na bioteknolojia kuhakikisha kwamba tuna wazazi sahihi wa kuweza kutupatia hybrid ya kutengeneza mafuta. Na pia katika zao la katani pia serikali imeelekeza nguvu na uwekezaji mkubwa umefanyika, na TARI pia imekuwa mbele katika kuhakikisha kwamba inafanikisha mpango huo. Tuna jukumu la kuzalisha miche milioni 12 kwa mwaka ili kuendeleza zao la mkonge. Sasa bila bioteknolojia huwezi kufikia lengo ile ukiwa unategemea teknolojia ya zamani. Hivyo TARI kwa kutumia maabara zake za Mlingano, Mikocheni, tunasaidiana na teknolojia hizo kuhakikisha tunafanikisha hilo. Pia TARI imekuwa ikitoa nafasi ya kukuza bioteknolojia nchini, kwa sababu kupitia maabara zake tumekuwa tukitoa avenue kwa watafiti unaowaona mbele yako. Niseme bila woga kwamba watafiti unaowaona mbele yako na washiriki wataalamu, hakuna ambaye hajawahi kupita Mikocheni katika stage moja au nyingine, either kwenye field practical au attachment. Kwa hiyo TARI imetoa avenue hiyo na tunaendelea kuitoa ile. Na mwisho tunapenda kuwashukuru BST. BST amekuwa ni kama guardian angel kwa TARI. Mara inapotokea sintofahamu, mara nyingi BST imekuwa ikitoa ufafanuzi kwa niaba ya TARI na somo likaeleweka. Hivyo TARI inapenda kuhakikishia kwamba tunaendelea kuikuza bioteknolojia na tuna mkakati wa kujenga kituo mahiri cha bioscience pale Dodoma kwa ajili ya kuwa kituo ambao ni Center of Excellence, kitu ambacho kitasaidia vituo vingine vya bioteknolojia ya kilimo ili watu waweze kuendelea mbele zaidi. Hivyo kwa hayo machache, niendelee tena kuwashukuru BST kwamba tuko pamoja na tutashirikiana bega kwa bega ku make sure kwamba biotechnology inatumika kuongeza tija kama serikali.
Kwa kurahisisha utambuzi wa magonjwa kwa usahihi zaidi, pamoja na utengenezaji wa chanjo na madawa mapya na yenye ubora zaidi kukabili magonjwa sugu, kwa mfano insulini kwa ajili ya wagonjwa wa kisukari, homa ya ini hepatitis B, saratani ya shingo ya kizazi, magonjwa ya kuhara kwa watoto rotavirus infections, na chanjo ya VVU, ukimwi na uviko 19. Vile vile utafiti unaendelea wa kutumia teknolojia hili katika kuzuia au kutokomeza kabisa ugonjwa wa malaria. Katika sekta ya mifugo, kwa kurahisisha utambuzi wa magonjwa kwa usahihi zaidi Kutengeneza na uzalishaji wa aina bora ya mifugo pamoja na utengenezaji wa dawa na chanjo. Katika sekta ya viwanda, kwa kuongeza ufanisi na tija katika kutengeneza bidhaa mbalimbali za vyakula pamoja na madawa na kemikali kwa matumizi ya kilimo na viwandani bila kuharibu mazingira. Katika sekta ya mazingira, kwa kuchangia katika kuhifadhi au kuboresha mazingira kwa kupunguza kwa kiasi kikubwa matumizi ya viuatilifu na kubaini mbinu bora za kutambua na kuzuia na kusafisha sumu katika mazingira na kubadilisha taka za mashambani na viwandani kuwa mbolea au gesi kwa kutumia bioremediation. Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni waalikwa, tunatambua kwamba ili kuhakikisha taifa linanufaika na utafiti na matumizi sahihi na endelevu ya bioteknolojia ya kisasa, serikali yetu imeandaa na kupitisha Sera ya Taifa ya Mazingira ya mwaka 2021, Sheria ya Usimamizi wa Mazingira ya mwaka 2004, Kanuni za Matumizi Salama ya Bioteknolojia ya Kisasa ya mwaka 2009 kama zilivyorekebishwa mwaka 2015 na miongozo mbalimbali. Tunaipongeza serikali kwa kuchukua hatua hizi muhimu ambazo zinaonyesha dhamira ya serikali katika kukuza matumizi ya bioteknolojia ya kisasa, hasa katika kukuza uchumi, kuleta maendeleo na kupambana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Changamoto za mabadiliko ya tabia ya nchi sio nadharia tena, bali kwa sasa imeenea duniani kama ilivyojidhihirisha kutokana na ukame wa mara kwa mara na mafuriko ambayo yamedhihirika nchi mbalimbali ikiweko na nchi za jirani. Chama chetu kimebaini kuwa uelewa na ufahamu wa baadhi ya wadau kuhusu matumizi ya bidhaa zitokanazo na bioteknolojia ya kisasa ni mdogo, na hii imesababisha ongezeko la taarifa zisizo sahihi kuhusu teknolojia hii na zenye kuleta hofu kwa jamii ya Watanzania. Baadhi ya hoja hizo zinatokana na dhana potofu zinazodai kuwa bidhaa za bioteknolojia ya kisasa zinaathiri afya ya binadamu na wanyama, zinaharibu mazingira na pamoja na kuwafanya watumiaji kuwa wategemezi na watumwa wa makampuni makubwa ya nje ambayo yanatengeneza bidhaa hizo, kama ilivyoelezwa na mlezi alipokuwa anazungumza hapa. Uelewa mdogo wa taarifa nyingi za upotoshaji zimetengeneza hofu na wasiwasi mkubwa kwa baadhi ya jamii. Matukio kama haya hutokea kila teknolojia mpya ama bidhaa mpya zinapoletwa sokoni kwa kutiliwa shaka na baadhi ya watu kama ilivyojitokeza katika kukubalika kwa matumizi ya chanjo ya Uviko 19. Ilichukua muda mrefu mpaka serikali ilipotamka, ndio baadaye watu wakaanza kujitokeza. Na hili la bioteknolojia ya kisasa inaelekea kwamba linashika mwelekeo wa namna hiyo. Mheshimiwa Waziri na wageni waalikwa, baadhi ya wanasiasa na hata baadhi ya wabunge Wamekuwa na mashaka na wasiwasi mkubwa juu ya matumizi ya bioteknolojia ya kisasa katika sekta za kilimo, ingawa watu hawa hawa wanakubali kwa urahisi matumizi yake katika sekta ya afya. Hawa hawa ndio wanatumia insulin, hawa hawa ndio wanakubali uviko chanjo, lakini kwenye kilimo kumekuwa na wasiwasi. Kwa kutambua hilo, Chama cha Bioteknolojia Tanzania kimekuwa kikifanya shughuli mbalimbali zenye lengo la kuelekeza na kujenga uelewa na ufahamu wa bioteknolojia hapa nchini. Baadhi ya shughuli ambazo zimefanywa na chama ni kama zifuatazo. Moja ni kuandaa washa kwa wadau wa zao la pamba ambayo ilifanyika Disemba mwaka 2017 huko Mwanza. Pili, kuandaa semina za kujenga uelewa juu ya bioteknolojia ya kisasa kwa kamati ya kudumu ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Maji Februari mwaka 2019. Tatu, kuandaa semina kwa katibu mkuu na viongozi waandamizi wa juu wa Ofisi ya Waziri Mkuu, Ofisi ya Makamu wa Rais na Wizara ya Kilimo iliyofanyika tarehe 8 mpaka 12 Oktoba mwaka 2019 jijini Dodoma. Nne, kuandaa mkutano wa majadiliano na waliokuwa mawaziri wa kilimo 2017 alikuweko Mheshimiwa Tizeba, 2018 pamoja na Mheshimiwa Hasunga, na hivi karibuni waziri aliyoko madarakani kwa sasa. Tano, kufanya majadiliano na asasi mbalimbali kwa lengo la kupata ushirikiano nazo. Asasi hizo ni pamoja na COSTECH, NIMR na Tanzania Private Sector Foundation TPSF. Sita, kuandaa semina ya kujenga uelewa juu ya bioteknolojia ya kisasa kwa makatibu wakuu wa wizara mbalimbali nchini chini ya wenyekiti wa katibu mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu iliyofanyika tarehe 12 Julai 2022 huko Dodoma.
Ndugu zangu, twende nje ya box katika mambo mengi, twende nje ya nini? Ya box. Tukienda nje ya box tutafanya mambo makubwa na mazuri ya kuisaidia nchi hii kimazingira, utunzaji wa kimazingira na kiuchumi. Lile jambo lote ambalo likionekana lina madhara tunasema hili lina madhara, lakini jambo lingine lina majawabu yake halina madhara, tunasema hili jambo lina majawabu yake halina madhara. Maana watu wengine wanatuchallenge duniani, anasema leo hii taangalia watu suti walizovaa, nguo walizovaa, zinazoonekana na zisizoonekana ni product ya bioteknolojia. Si mmenielewa? Zile zinazoonekana na zisizoonekana zinazozalishwa huko duniani. Watu wanatuambia hivyo. Sasa wataalamu wetu mtuambie, je, ni kweli? Kama ni kweli, kama hizi nguo zinazovaa kumbe zingi product yake ni bioteknolojia ambao wenzetu wamefika mbali huko. Kama ni kweli, jawabu ni kweli. Kama ni kweli, jinsi gani tutafanya kuweza kwenda salama kimazingira, kimantiki na kila kitu kufikia huko tulipofika, walikofika wenyewe. Je, kuna mnyororo umewekwa wa kutuzuia tusifike huko ambapo tunataka tufike? Ama ni kweli? Haya ndio majawabu ambayo tunahitaji. Na mimi niombe sana mwenyekiti, foramu hii, ninaamini foramu hii ni foramu kubwa sana nchini yetu. Foramu ya wasomi, ya watafiti waliobobea, na munayo majawabu ya kina. Mtusaidie jinsi gani ya kumove forward. Na mimi naamini Sera zetu zote, sera ya mazingira, sera ya kilimo na sera zote zote zimeitambua bioteknolojia, isipokuwa inasema usimamizi na usalama wa kimazingira. Sasa hili tuliweke vizuri, tufanyeje fanyeje tu move forward vizuri. Matarajio yangu makubwa, baada ya mkutano huu tutapata maazimio ambao ninyi mnakuja kama kuishauri serikali nini kifanyike kuweza kumove forward. Nimesikia issue ya strict liability and fault liability. Sasa ninyi mje na mapendekezo haya, alafu tuangalie kwa pamoja jinsi gani tunaenda mbele katika ajenda ya kuipeleka nchi yetu kwa mbele. Na hili mimi naamini hapo kuna wasomi wengi sana, na inawezekana wasomi hao wengine wanawashangaa watu au wanatushangaa sisi wengine. Unapokuwa singine umesimama mishipa inakutoka, sema ah, huyu jamaa angelijua hili jambo lenyewe hata asingekomaa hivi. Vijana nasema asingekomaa hivi. Kwa hiyo mimi naomba sana wataalamu mje kutufungulia hili dirisha. Mimi ni muumini wa flexibility, wa kupata majawabu, jambo lenye majawabu na kwenda mbele kwa ajili ya kuisaidia nchi yetu. Ndio maana niseme kwamba hakika, Mheshimiwa Mwenyekiti, mkutano huu nimeufurahia sana, na mimi nitapenda maazimio yenu niyapate mezani kwangu, kwa sababu na mimi ni mhusika katika jambo hili. Ni kazi kwa kina, mkutano huu muje na maazimio kuiona serikali nini ifanye tuweze kumove forward. Na haya mambo mengine, Profesa, ni magumu, yanataka uwe na kifua kigumu. Ndio maana mimi nimeamua nimeweka mpira kwenu, muje na ushauri mzuri, mtushauri serikali, na ikiwezekana siku muje katika kabisa kupitia ofisi ya waziri mkuu BST, kupitia ofisi ya waziri mkuu ije kuleta hili jambo sawa kwa kina, sababu ofisi ya waziri mkuu ni ofisi inayoratibu shughuli zote za nini, za serikali. Kwa maana kubwa ni kwamba watu washibe, waone faida na changamoto na majawabu ya changamoto, alafu jinsi gani tuna move forward kama nchi. Tukipata majawabu hayo, ninaamini Watanzania wataweza kufahamu uzuri zaidi wa bioteknolojia ama changamoto za bioteknolojia na majawabu ya mashaka, au kama hakuna majawabu, Watanzania wakishayapata tunaweza kumove forward. Nimeshukuru ulipotuambia kwamba watu walikuwa na hofu hata katika chanjo ya uviko kwa sababu ni jambo jipya, na uviko ni bioteknolojia, tena ile iliyokolea, sio kwenye mmea, katika mwili wa nini, wa mwanadamu. Lakini chanjo ya uviko leo hii, angalia jinsi gani imeweza kurescue maisha ya watu bioteknolojia. Sasa ndio maana nasema jambo hili linataka nini? Watu uelewa vizuri, kuliweka vizuri. Kama mtu tuliweza kutokomeza ugonjwa wa ndui, sawa? Tulipambana na ugonjwa wa kimeta, COVID-19, ugonjwa wa polio ambao watoto walikuwa wakizaliwa baadaye wanakuwa na viungo vilivyo vyote vimepata majawabu kwa bioteknolojia. Haya magonjwa yote yana changamoto kubwa, yamepata majawabu. Leo hii uviko umepata majawabu kwa bioteknolojia. Nimezungumzia magonjwa yanayohusu mwanadamu mwenyewe, kile kinachoingia kwa mwanadamu, sio kinachoenda katika nini, mmea. Ndio maana nasema haya jambo, kwanza wataalamu muje mtupike vizuri, na baadaye tu hii kazi ifanyike kama kweli wataalamu mmefikia utafiti, tumekuwa hatuna mashaka ya aina, tuna majawabu ya kutosha. Twendeni in phases kwa viongozi wa serikali, kwa viongozi wa kuchaguliwa, ili mradi huko linapata majawabu mbalimbali, na ninyi mtapata nafasi sasa ya kufanya clarification, na kama kuna gaps zingine za kufanyia kazi kama watafiti mnaenda kuzifanyia kazi. Mwisho wa siku kama nchi tunakuwa na majawabu mapana zaidi ya kumove forward. Kwa sababu tatizo kubwa nini? Ni hofu. Na watu wana msingi kuwa na nini? Na hofu. Binadamu wote lazima wameumbwa na hofu. Na nyinyi mnafahamu hofu, mwenyekiti, hasa hawa vijana wenzangu na mimi vijana wadogo, akiambiwa bwana wewe ukila mahindi ya bioteknolojia ukifika miaka 37 biashara kwisha. Vijana we, watu waliambiwa vile vile ukichoma chanjo ya uviko habari nini? No network, no communication. Yote hofu. Kwa hiyo ndio maana watu wana hofu katika mambo mengi. Wana haki ya msingi kuwa na hofu kuweza kupata majawabu ya nini? Ya msingi katika maeneo mbalimbali. Lakini mwenyekiti, niseme hili jambo zuri na chama chenu kizuri. Mimi naamini chama chenu ni ufumbuzi wa masuala mbalimbali ya kisayansi. Na nchi yetu sasa hivi naona kwamba imejielekeza katika kufanya tafiti mbalimbali. Na mimi naamini chama chenu kwa sababu kinajumuisha taasisi mbalimbali za kiserikali, ninaamini itatusaidia sana kupata majawabu mazuri ya kumove forward kama nchi. Na mimi niwashukuru sana TARI, kwa kweli niwashukuru. Waliofika TARI kuona utafiti unaofanywa pale TARI, ukifika pale unashangaa, ni dunia nyingine kabisa. Tena unasema kama Watanzania tungekuwa kabisa tuko proactive ku move forward. Ukifika pale na maneno yanayozungumzwa pale unasema kama tungekuwa, akili unaambiwa tafiti hii ilianza tokea mwaka gani sijui. Ziko pale katika chupa, tunaambiwa hizi mbegu hizi baada ya muda fulani zimenani, zimeenda wapi? Haziwezi kutoka, zimebaki hapa hapa. Kwa hiyo maana nasema TARI, hongereni sana hii kazi kubwa mnaofanya, na mimi kwa kweli nawasifu sana sana. TARI nawasifu hapa kituo chetu cha nani cha Mikocheni, ile kazi kubwa mnaofanya na hizi tafiti zingine zitaendelea kufanyika. Lakini vishukuru vyuo vyote vikuu, vyuo vyote vikuu Tanzania vinafanya kazi kubwa sana. Ukienda pale SUA kuna kazi kubwa inafanyika, mpaka kuna kozi kabisa maalum imeanzishwa.